Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao siku ya leo mnanifuatilia katika programu ya Nuru ya Asubuhi, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika kipindi cha asubuhi ya leo ambacho kinakujia kutoka hapa Gilgali, Mwanza, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali nikikuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Tunakwenda kusoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa